Hapa kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wako hapa, mashabiki wa Simba wamezunguka gari yake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa, kama ambavyo unaona hapo kocha mkuu wa Young Africans, mashabiki wengi kweli kweli ambao wamejaa hapa. Gari ikiwa natoka ikiwa na meneja Walter, meneja wa Young Africans, kocha anawafungia. Sasa hatujui ni ishara kwamba tarehe 5 yaliyomo yamo ama namna gani. Ndio anaondoka kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi, huyo akiwa anaondoka zake hapa baada ya mchezo kumalizika kwenye mchezo. Lastiboni, mambo vipi?
Poa poa mzee.
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Tumemwona Miguel Gamondi.
Yes, mechi ya Simba lakini star kwenye mechi hii, kwenye yani mechi watu wote tuliokuwa Benjamin, star ni mmoja tu Gamondi. That's why watu wa media wote wamemkimbilia Gamondi. Wewe mwenyewe ulikuwa ni miongoni mwa watu mliokuwa mnamkimbilia. Ubora wa kocha unajieleza. Yuko Robertinho kiwanjani, yuko Gamondi kiwanjani, wako viongozi wa Simba, wako mashabiki wa Simba, lakini aliyekuwa trending ni kocha Gamondi, hivyo kama unavyoona ndugu yangu.
Unadhani ni uoga kuelekea katika mechi ya dabi ndio maana haja kuwatizama vizuri live uwanjani Simba Sports?
Robertinho ni muumini wa mpira mzuri, kwa hiyo kabla timu yake haijaja uwanjani anamsoma sana mpinzani. Hajaanza leo kuja kwenye mechi ya Simba, ameshakuja kwenye mechi ya EFNL. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mpira, akiwa anaiandaa timu yake kukabiliana na mpinzani ambaye atakutana naye mbeleni huko. Anakuja kuwasoma wapinzani. Kwa hiyo leo sio kitu cha kushangaza, ni mtu ambaye obviously anakuja sana kiwanjani na leo amekuja kiwanjani kuusoma mchezo. Kuhusu mechi inayokuja ndugu yangu, ili Simba waifunge Yanga wanahitaji wapate angalau magoli mawili, kwa sababu hawezi kujishikilia kwenye mechi kuondoka na clean sheet. Kwa hiyo wanahitaji magoli mawili angalau kushinda mechi. Kwa hiyo kama wanataka kushinda mechi dhidi ya Yanga, wajiandae kwanza siku hiyo kufunga magoli mawili kiwanjani.
Gamondi amekuja katika mchezo dhidi ya Al Ahly, kawaona Simba tofauti. Lakini pia Gamondi leo amekuja kuangalia mchezo dhidi ya EF, kaiona tena Simba ya tofauti. Hii inapelekea kuzidi kumuumiza kichwa Gamondi.
Gamondi haumii kichwa, ila anaenda kuweka plan vizuri. Mechi ya Simba na Al Ahly amekuja hapa, ameona ni kivipi Simba offensively wako vizuri na kivipi defensively wako vizuri. Leo amekuja vile vile ameona ni wapi wako vizuri offensively na wapi wako vizuri defensively. Kwa hiyo kwenye mechi ya Yanga na Simba ni mechi ambayo tayari kocha ashajiandaa 100%, anakuja kuushinda mchezo huo. Amekuja mechi karibu mbili na mechi zote Simba ameconcede magoli na ameweka magoli katika nyavu za mpinzani. Kwa hiyo ameshaweza, yani kama kwenye kocha mwenye standard kupitia tu mechi mbili hizi za Simba ashawasoma Simba wakoje. Kwa hiyo isiwe surprise sana hiyo tarehe 5 ukiona Yanga tumemfunga Simba, kwa sababu kocha ashajiandaa, wachezaji wa Yanga wanafuatilia mechi za Simba kila siku. Kwa hiyo ni tusubiri tuone ametuandalia kitu gani kwenye siku hiyo.
Basi na kupepesa macho au kupepesa maneno, Gamondi kwenye karatasi yake pasina shaka yote atakuwa kamwandika Jenerali Moses Phiri na kwenda kumfanyia mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi ya Avic Town.
Yes, Moses Phiri ni mchezaji mzuri, kila mtu anajua. Hata wana Simba ni mashahidi, Phiri alivyokuwa yuko bench walikuwa wanalia, wanamtaka Moses Phiri aje. Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Ametambulishwa mchezoni kwenye dakika 20, ameshamkomboa mwalimu, ameipa timu matokeo. Kwa hiyo kwa Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Hata kipindi anakuja Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao hata sisi Yanga tulikuwa tunawagombania, lakini Simba wakawin sign. Kwa hiyo siwezi nikaongelea ubaya, Moses Phiri ni mchezaji mzuri na ni standard ya wachezaji wa kucheza ligi kuu ya NBC kwenye hizi timu za Simba na Yanga.
Maktalimba, umemsikia mtani?
Amwambia asogee kwanza kwa sababu nimevaa jezi sitaki uchafu.
Unasemaje? Last one umemsikia Maktalimba?
Yeye ndo amevaa uchafu.
Asogee pembeni.
Huwezi ukavaa jezi ya timu ya mpira huku ina maandishi, huku ina maandishi, huku ina maandishi.
Hebu naambia asogee pembeni.
Hii inaweza ikawa ni jezi ya timu ya mpira miguu.
Hebu tupishe. Usiniguse, unanichafua.
Mwenyewe naogopa kuishika.
Kwa sababu utanichafua. Hebu sogea. Jamani, nawashukuru sana wachezaji wa Simba, tumewalipia deni. Kuna watu walikuwa wanadaiwa. Kwa hiyo sisi tunaitafuta pepo. Walikuwa wanadaiwa kule kwenye mashamba ya
Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi akiwa amefika hapa na unaona mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba kocha, lakini pia yuko na meneja Walter kwenye hili kuhakikisha kwamba kocha mkuu wa Yanga ambaye amekuja kutizama mchezo leo, kama ambavyo unafahamu ni mechi kubwa, ni mechi nzuri. Mchezo unaofuata ni kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kama unavyoona kocha mkuu lazima ahakikishe kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kwa hiyo kocha mkuu wa Young Africans tulimwona katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly, na leo wakati Simba dhidi ya EF amewasili hapa, na kama ambavyo unamuona kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Gamondi.
Miguel ambaye amekuja kushuhudia mchezo. Tunafahamu tarehe 5 ni dabi ya Dar es Salaam ama dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Pasina shaka namna yote kocha Gamondi atakuwa amekuja kutafuta namna ambavyo anaweza kwenda kufanya kile ambacho kimekuwa poa. Kocha Gamondi ameona love ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa, ameona love ya mashabiki ambao wamekuja hapa, mashabiki ambao wamejitokeza.